Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea, ikiwa unatafuta somo la kwanza. Lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.
Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 60, lesson 60. Lesson 60, somo la 60. Na katika hili somo tutaangalia maana na matumizi ya vitu vifuatavyo. Maana na matumizi ya whether, whether or, whether or not. Whether, whether or, whether or not. Kwa kutakuwa na vitu hapa katikati vinaingia, afu tunaona or. Kutakuwa na vitu hapa katikati vinaingia, afu tunaona or not. Tuende moja kwa moja kwenye mfano wa kwanza, tuone namna ambavyo haya maneno yanatumika katika sentensi na yanakuwa na maana gani. Number 1, they want to know whether you are tired. Hapa peke yake they want to know inamaanisha wanataka kujua au wao wanataka kujua. You are tired inamaanisha umechoka. Wanataka kujua, alafu kuna neno whether, alafu huku you are tired umechoka. Sasa whether inamaanisha kama. They want to know whether you are tired. Wanataka kujua kama umechoka. Hapa pia ungeweza kutumia hata neno if ambayo nayo inamaanisha kama. Kwa they want to know whether you are tired, unaweza kusema pia they want to know if you are tired. Na if au whether ni sawa na kama au ikiwa. Lakini si mahali pote if itatumika ambapo whether ingeweza kutumika, lakini kwa mahali hapa whether ni sawa sawa na if. Twende katika mfano wa pili. Mfano wa pili una haya yafuatayo. Number 2, I don't know whether you are praying or playing. Hapa kuna playing. Praying kuomba, playing kucheza. I don't know whether you are praying or playing, ambapo inamaanisha sijui kama unaomba au unacheza. Au kwa namna nyingine unaweza kusema sijui kama uko unaomba au unacheza. I don't know whether you are praying or playing. Twende katika mfano wa tatu, example 3. Example 3 inasema she can't decide whether to go to school or to do business. She can't decide whether to go to school or to do business. Ambapo sasa hapa tunaona ile whether, alafu tunaona hili neno or. Kuna vitu katikati vinaingia, alafu tunapata sentence iliyokamilika kwa kutumia haya maneno mawili whether or. She can't decide whether to go to school or to do business. Inamaanisha hawezi kuamua. She can't decide inamaanisha hawezi kuamua. She can't decide. To go to school, kwenda shule. To do business, kufanya biashara. She can't decide whether to go to school to do business. Hawezi kuamua kama kwenda shule au kufanya biashara. Hawezi kuamua kama au ikiwa kwenda shule au kufanya biashara. Ambapo pia kwa namna nyingine unaweza kusema hawezi kuamua ikiwa aende shule au afanye biashara. Hawezi kuamua ikiwa au kama aende shule au afanye biashara. She can't decide whether to. Twende katika mfano mwingine, mfano wa 4, example 4. Katika example 4 tunaona yafuatayo. That woman is not sure whether or not. Hapa tumeona yameungana yote matatu, whether or not, bila nafasi katikati, japo unaweza kuweka nafasi katikati kama tutakavyoona katika mfano unaofuata. That woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure inamaanisha huyo mwanamke hana uhakika. That woman is not sure whether or not. Whether or not ni sana kusema kama au la, ikiwa au la, kama ndivyo au sivyo. Whether or not, au la, ikiwa au la. Her husband is here. Her husband is here inamaanisha mumewe au mume wake yuko hapa.
Kwa hiyo kwa pamoja, that woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure whether or not her husband is here. Namaanisha huyo au yule mwanamke hana uhakika kama au la, ikiwa au la mumewe yuko hapa. Yule mwanamke au huyo mwanamke hana uhakika kama au la, au ikiwa au la mumewe yuko hapa. Twende katika mfano mwingine ambao sasa ni sawa na huu. Sasa tunaenda kuyagawa whether or not, tunaenda na whether, tunaweka vitu katikati, or not tunaimalizia mwishoni kama inavyoonekana hapa. Katika mfano huu maneno ni yale yale, tofauti ni mpangilio tu wa whether or not. That woman is not sure whether her husband is here or not. That woman is not sure whether her husband is here or not. Inamaanisha huyo au yule mwanamke hana uhakika kama mumewe yuko hapa au la. Au huyo mwanamke hana uhakika kama mume wake yuko hapa au la. Hiyo la inamaanisha hayupo hapa. Manake kama mume wake yuko hapa au hayuko hapa. Twende katika mfano unaofuata ambao katika somo hili sasa ni mfano wa mwisho. Kwa hiyo angalau utakuwa hii mifano ni michache, lakini itakuwa imekusaidia kupata mwanga wa matumizi ya whether, whether or, whether or not, ili utakapokutana nayo sehemu yoyote usiweze kubabaika, ujue ni nini kitakuwa kimemaanishwa katika sentensi hizo. Number 5, you have to be in the office early in the morning. You have to be in the office. Kwa yule ambaye amekuwa makini kufuatia masomo yaliyopita tayari anajua matumizi ya have to. Kwa you have to be in the office inamaanisha lazima uwe ofisini. Early in the morning inamaanisha asubuhi. Kwa you have to be in the office early in the morning inamaanisha lazima uwe ofisini mapema asubuhi, au wengine wanasema asubuhi na mapema. Lakini pia have to unaweza kukumbuka kwamba ni sawasawa na must. Kwa hiyo hapo ongeza kusema you must be in the office early in the morning. You must be in the office early in the morning. Lazima uwe asubuhi, lazima uwe ofisini asubuhi na mapema, au lazima uwe ofisini mapema asubuhi. Whether you like it or not. Whether you like it hapa inamaanisha iwe unapenda. Sasa it inamaanisha hiki kitu ambacho kinakuwa kimesemwa huku nyuma. Kwa hiyo iwe unakipenda, iwe unalipenda, iwe unaipenda, kama ni mnyama itakuwa iwe unampenda na kadhalika. Lakini kwa sababu hapa tunazungumzia kitendo, kwa hiyo ni kwa ufupi tunaweza kusema iwe unapenda, iwe unapenda au la, iwe unapenda au la, au kwa namna nyingine kama unapenda au la, au ambayo sasa inakuwa inamaanisha vile vile kama unapenda au hupendi. Wengine wanasema ukipenda usipende, ukipenda usipende, au wengine pia wanasema penda usipende. Kwa hiyo hapa inaweza kuwa kwa Kiingereza itakuwa you have to be in the office early in the morning whether you like it or not. Mwingine akasema kwa Kiswahili ni sawasawa na kusema lazima uwe ofisini mapema asubuhi au asubuhi na mapema, upende usipende, au penda usipende, kama unapenda au la, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaishika tu whether you like it or not. Inakuwa inacheza na maana hizo ambazo nimesema kwa Kiswahili, penda usipende, kama unapenda au la, ukipenda usipende, na vitu kama hivyo. Lakini hii hapa like inaweza kubadilishwa na kuweka vitendo vingine. Kwa mfano ukasema whether you love me, na hii it tukaitoa tukasema whether you love me or not, iwe unanipenda au hunipendi, ambao sasa ni sana kusema kwa namna nyingine unipende usinipende, whether you like me or not, unipende usinipende, au whether you love me or not, unipende usinipende. Ambapo pia unaweza ukaweka tu vitu mbalimbali. Kwa mfano whether you know him or not, iwe unamjua au humjui, au kama unamjua au humjui, umjue usimjue. Kwa ni vitu kama hivyo. Kwa utakapokuta sentensi iko katika mtiririko huu, zingatia hizi baadhi ya tafsiri ambazo nimesema kwa Kiswahili. Wewe utaangalia pia ambayo inakupa wepesi wa kuweza kukumbuka sentensi ambayo ina mtiririko kama huu. Twende sasa katika Namna nyingine hapa tunaona whether you like it or not imekuwa mwisho wa sentensi, lakini pia unaweza ukaanza nayo mwanzo ikawa whether you like it or not you have to be in the office early in the morning. Whether you like it or not you have to be in the office early in the morning. Upende usipende, lazima uwe ofisini mapema asubuhi au asubuhi na mapema. Iwe unapenda au la, lazima uwe ofisini asubuhi na mapema. Au penda usipende, ukipenda usipende na vitu kama hivi. Na baada ya kuona ufafanuzi huu wote kwa Kiingereza na Kiswahili, basi nitaanza tena mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu ili kukusaidia kujikumbusha kile ambacho tumekiona kuanzia sentensi ya kwanza. Pia unaweza ukasoma pamoja nami ninaposoma sentensi moja baada ya nyingine, huku ukifuatisha kuona kama unakumbuka ile maana ya Kiswahili ambayo tumejadili hapa. Number 1, they want to know whether you are tired. Number 2, I don't know whether you are praying or playing. Number 3, she can't decide whether to go to school or to do business. Number 4, that woman is not sure whether or not her husband is here. That woman is not sure whether her husband is here or not. Number 5, you have to be in the office early in the morning whether you like it or not. Whether you like it or not, you have to be in the office early in the morning.